Bwana, bado tupo katika viwanja vya Jamhuri ambapo ndio fainali za Mavunde Cup 2024 zinaendelea hapa chuo cha serikali za mitaa Hombolo campus ya mjini. Wao ndo wameshiriki katika Mavunde Cup 2024. Niko na baadhi ya wanafunzi hapa kama ambavyo unaona, ambao wao wamekuja kushiriki na kutazama katika Mavunde Cup fainali mwaka huu wa 2024. Mambo, naitwa nani?
Poa. Naitwa Noela.
Noela, unasoma kozi gani?
Community Development.
Okay, ambayo ndio utakuja kuwa nani yani?
Afisa maendeleo.
Afisa maendeleo au vipi?
CDO.
So far chuo kinaendaje?
Safi. Tunapambana.
Wewe ni mshabiki tu au ulikuwa mshiriki pia?
Mimi mshabiki, nimekuja kuangalia timu yangu kusupport.
Okay, timu ambazo ziko uwanjani hapa ni Salvation na nini? Na Mofire. Hizi wewe ni unashabikia timu gani?
Timu gani? Mofaya.
Mofire. Oh. Au sio? Tuzungumze hapa kidogo kwa anayetutazama kuhusiana na haja ya wanavyuo licha ya kukomaa na ma-assignment au vipi, tukamilishe makozi na nini, kushiriki pia michezo kama hivi ina faida gani kwetu wanafunzi?
Kwanza, cha kwanza tunatengeneza akili wenyewe ni physical. Alafu cha pili tunachangamana na watu wengi, tunajenga ushirikiano pia, kubadilishana mawazo pia, ya hivyo yani. Kwa inatujenga pia kiakili hivyo.
Au vipi eh?
Yeah.
So unamwambia nini waziri mwenye dhamana? Unamwambia nini? So unamwambia nini waziri mwenye dhamana ya madini lakini pia mbunge wa jimbo la mjini Dodoma mjini kwa kuratibu mashindano haya?
Cha kwanza mimi kwanza nitoe shukrani kwake sababu kuna namna ambayo wametusaidia sisi kama wanachuo, kama wanafunzi pia. Vile vile pia nilikuwa napendekeza kwa wachezaji au kwa hizi sekta za michezo zizidi kuendeleza katika vyuo vingine pia.
Au sio?
Yeah.
Okay.
Kuchangamana pia. Yeah.
Okay. We sio mchezaji wa hata netball upige
Kitambo sana.
kitambo. Tukiacha na kusomea community development, wewe una kipaji gani? Eh? Au unapiga sana sarakasi?
Hapana.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Niko na brother pia hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaenda kama Aziz Ki au kama Pacome?
Ushindi mwingi.
Inakuwaje lakini?
Fresh.
Wewe ni nani na unasomea kozi gani?
Mimi kwa majina naitwa Shehani Mbaluku Ali, nasoma kozi ya maendeleo ya jamii, chuo cha serikali za mitaa.
Okay. Wewe ulikuwa ni shabiki wa timu gani ambazo zimechukua tayari kombe au ambazo zinaendelea sasa hivi?
Pia mimi ni mchezaji wa timu ambayo inacheza hapo sasa hivi.
Wewe ni mchezaji lakini umekula jinsi bro.
Yes. Kwa sababu ni majeruhi, kwa sababu mechi zilizopita kapata injury.
Ah, okay.
Kwa hiyo bado sijakaa fit bado.
Au sio?
Yes.
Ni nini unashauri Mavunde Cup 2025 ikiboresha kitu gani, na nyinyi waratibu wa chuo cha serikali za mitaa iongeze kitu gani zaidi?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru mbunge wetu wa Dodoma mjini hapa kwa kutusapoti. Najua hii sio mara yake ya kwanza na imani hii ni mara ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo tunamuomba endelee tena kwa awamu nyingine kuja kutusapoti na kushirikiana. Kwani ni huwa anaibua vipaji vya wanafunzi wengi wanaonekana sehemu tofauti tofauti. Pia tunasema michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo pia ni urafiki. Tunajenga urafiki hata kama hivi leo naona mmekuja mtutembelea nyinyi media, tunapata kubadilishana mawazo.
Au sio bwana?
Yes.
Ena naoma mzee wangu.
Nashukuru sana.
Inakuwaje ofisa?
Uhakika full full kabisa.
Kinyamwezi sana. Unaenda kama nani wewe?
Nenda kama Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Ya, pia na DJ Gutiala.
Au sio bwana? Unasomea kozi gani pale Hombolo?
Ombolo nasomea kozi ya Accountancy and Financial.
Ah, ambaye unakuja kwa nani?
Yeah. Mambo ya uhasibu, mambo ya fedha kwenye banks. Yeah.
Ah, mipunga unatutunzia wewe. Au sio bwana?
Ndio. Yeah.
So far tuambie kuhusiana na Mavunde Cup 2024.
Nashukuru Mungu ligi inaenda vizuri na leo imekutanisha kwenye fainali hii kati ya local na community. Yeah.
Wewe ni shabiki tu au mchezaji pia?
Ni prayer.
Ni player?
Yeah.
Okay, ni timu gani ambayo unaichezea? Au player wa mchezo gani?
Pia ni finance lakini tushatoka, tushatolewa.
Mama mshatoka.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mmetoka kwanza pole.
Asante.
Mlifeli wapi mnafikiri? Hamkuwa na ushirikiano, kocha aliwaangusha, au wachezaji wenyewe mlifeli wapi mpaka mmetoka kwenye mashindano?
Pia kwenye financial sisi tulioshiriki sana ni first year. Ukuta mwaka wa pili wa tatu hawakuwa na support kubwa sana kwenye mashindano yetu sisi hapa. Ndio maana ikatufanya tukatoka mapema.
Okay.
Yeah. Pia kuna vipaji. Yeah, kwa kozi yetu sisi ni watu wachache, ndio maana tumekosa vipaji vya kutusupport pia katika michezo hii.
Ah, okay. Nyinyi kozi yenu ina watu wachache.
Watu wachache.
Okay.
Ndio.
Haina noma, zungumza neno moja hapa kwa waziri mwenye dhamana ya madini lakini pia mbunge Dodoma mjini kwa kuandaa mashindano haya ya Mavunde Cup 2024.
Mimi napenda kumshukuru cause ametusupport katika mambo tofauti tofauti kama michezo, cause inatuheshimisha na kutupa taaluma bora katika mental ability. Yeah, namshukuru sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Haina noma mzee wangu.
Yeah, uhakika ise.
Au vipi?
Pamoja.
Hivi tumkumbushe mwanetu pale anatutazama kirefu cha GPA huwa ni nini?
GPA ni General Performance Ability.
Ability.
Yeah.
Haina noma bwana, hawa ni wanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo kampasi ya mjini ambao wameshiriki katika Mavunde Cup 2024. Hii ni AFM Radio unaisikiliza, hii ni A Digital unaitazama. Mimi naitwa 14, nyuma ya kamera naitwa Mea Mswahili. Enjoy.